Majira ya kusonga mbele. Ili kusonga mbele, kuna mambo nataka tuangalie nimalize nayo. Ili kusonga mbele katika safari hii, mambo yafuatayo ni ya lazima. Mambo yafuatayo ni ya lazima. Sio ya ombi, ni ya lazima. Nitataja machache kutoka kwenye kitabu chetu na misali tuliyoisoma. Jambo la kwanza, inahitaji ujasiri na kuthubutu. Inahitaji ujasiri na kuthubutu. Haleluya. Haleluya. Mambo haya ninayapenda, ambayo ili kuweza kuthubutu, ambapo Mungu anaweka maneno haya kwa Musa, anaambia simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana. Na mimi nataka nikwambie, songa mbele tu, utauona wokovu wa Bwana. Tumika kwa bidii tu, fanya kwa bidii tu, utauona wokovu wa Bwana. Utaziona baraka za Mungu aliye hai. Jamani, Mungu sio tapeli. Mungu sio mbabaishaji. Mungu sio mzalilishaji. Mungu sio mwanadamu. Unapofika kufanya kwa ajili ya Mungu, fanya kama unajua ni Mungu wako. Sio mahali pa kuanza kusikiliza mwenzangu anasema nini, wakati unajua hapo wewe hii shughuli sio ya mwenzangu anasema nini, ni ya Mungu anasema nini kuhusu mimi. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Subutu kwenye biashara yako. Fanya viwango vipya tena. Subutu saa nyingine hata anza kuweka na nini na sabuni pale na nini pale. Tunatamani viwango vipya, majira mapya, mambo mapya, vitu vipya, maana tumeokolewa na Mungu wetu ni mwenye nguvu. Subutu. Fika mahali pa kusubutu. Na unajua kanisa linabeba sio wafanyabiashara tu, linabeba watu wote katika nyanja mbalimbali za ulimwengu. Linabeba wanasiasa, linabeba vitu vyote vyote, wote wako ndani na wote ni watu wa muhimu. Inabeba viongozi kwenye serikali, inabeba watu wote. Haleluya. Na mimi nikutie moyo asubuhi ya leo. Ukisikia Mungu anasema na wewe huko kwa ajili ya kufanya jambo fulani, subutu kufanya. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi na vigeregere. Subutuni kufanya, maana Bwana ndiye aliyowapa mafuta. Sio mnanungunika tu, mnaishiaga kuomba kuomba kuomba. Nenda kafanye, subutu kufanya. Sio unaomba tu, unaomba, tunaomba alafu nani aende? Tunaomba nani aende? Na kutia moyo asubuhi ya haya ni majira mapya. Nenda kafanye katika jina la Yesu. Kama ni kwenye ofisi yako, kafanye kwa ubora katika jina la Yesu. Kama ni kazini kwako, kafanye kwa ubora ukiwa na Yesu aliye hai ndani yako. Piga makofi mengi kwa Mungu aliye hai.